Kina mama wengi wengi tunafanya hadhara kama hizi za maulidi, tunamtukuza Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini lazima tuzingatie mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunafanya makosa katika kumaadhimisha sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kwa kujipamba, tukapita majiani, tukafanya mashughuli, tukajaza wanaume, halafu wengine tukacheza na ile michezo yetu, sasa tukawa tunaitoa katika mitandao. Mtu anaweka ma status, anaweka kwenye ma Instagram, anaweka. Wallahi kina mama tunachuma dhambi kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tufanyeni hadhara zetu kama hizi, tufurahi, tucheze, tumsalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa raghba na mapenzi, lakini baadaye yaishe, iwe imemaliza. Tusifanye mambo mengine ambayo Mwenyezi Mungu hayaridhii. Na hadhara zetu huwa zina mazungumzo mengi, tunaacha lile lengo tulilolijia pale. Kwa hivyo tunapofanya hizi hadhara zetu, iwe mwanzo mwisho ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad, ili tuzipate zile kheri, tusije tukawa katika wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewazungumzia ndani ya Qur'ani. Anasema qul, sema uambie, mtu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema uambie waumini, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, je, niwaambie katika zile amali ambazo mtazifanya lakini mtakuwa mmekula hasara, zimehasirika amali hizi. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao wanapoteza nyendo zao katika maisha ya dunia. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, na wao wanajidhania, wanajihesabia kwamba wamefanya mazuri, tumefanya hadhara yetu ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kumbe ndani yako amefanya mambo baada ya kupata thawabu, sasa tumepata nini? Dhambi. Kwa hivyo namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala hii iwe ni funzo na iwe ni hamasa kwamba shughuli zetu zote za maulid tuzifanye kwa taadhima, na mwanzo mwisho tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kasaidi zetu zote tunazosoma ziwe ni kasaidi za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusitie makasida mengine ambayo hayana mnasaba na shughuli hizi, itakuwa tumekosa fadhila kubwa kabisa. Ndugu.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.